Ni vita viwembe, watu tumekuja na mabunduki.
Mmeamua.
Poli tumelivamia na viwembe, poli lazima lifwekwe, au sio?
Na tunamudu.
Unaona bwana?
Unaambiwa shughuli imeambatana na mvua, alafu masheni kama unakula wima hivi.
Hatari sana. Tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani ambapo sisi hufanya hivi kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ai.
Tunakuwa na wasanii ama wadau wa sanaa, tunachapa nao stories nyingi nyingi, lakini vile vile tunakuwa tunaangalia nini ambacho wanakifanya kwenye muziki.
Mob.
Kwa mfano tu tumetoka kusikiza Baa kwa Baa, sio yake CJamoker, lakini pia mwanzoni kabisa kwenye kipindi
Yeah.
Yeah.
DJ Shidi alianza na ngoma yake Dayoo ya kuitwa Mwaka Huu. Yani alini surprise kusikia ameanzia huko mapema.
Mapema. Yeah.
Sawa. Linapokuja swala leo hii nilikuwa na chat na Dayoo. Akaunti yako ya Instagram imeshakaa sawa?
Haijakaa nadhani.
Bado haijakaa sawa mpaka sasa hivi.
Kwa sababu nimeambiwa nitulie kidogo nisiposti posti kwa sababu mention za stories zilikuwa ziko nyingi sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa najaribu kuzireplay, ndio maana ikatokea shida kama hiyo. Kwa hiyo nimeambiwa nitulie nisifanye chochote kwa muda fulani, itakaa sawa.
Oh.
Leo Dayoo kapagawa, maana akajikuta hawezi kuposti kitu kwenye Instagram wala nini.
Kama amefika ile limitation.
Yeah.
Yani
Instagram unajua na yenyewe inatupanda sana kichwani.
ilibidi nimpige collab kwenye kitu nilichoposti ndio kiweze kukaa kwenye nani yake.
Kwa kwake.
Oh, okay.
Ogopa sana inamkosti.
Kwa hiyo mzee wangu itabidi unipe na picha yako moja nini kesho niipige tena.
Kesho ataposti bebes.
Umsaidie tena.
Kesho ni bebes, kwa msaidie.
Atapiga collab na Bebe.
Ogopa sana, huwa ina kosti sana. Na kwa Moni tumeona imeweza kumpa shida.
Sana.
Mpaka sasa hivi Moni ni kama yeye anapambana, anajitafuta, unajua hana access yoyote na account yake ya Instagram, umeona, kwa sababu ya mitikasi kama hiyo.
Muone kakonda. Yeah.
Kwake naye ilifungiwa.
Ye wamemshushia.
Yeah, sio kufungiwa.
Sasa
Ni kufungiwa.
Yeah, kwake ilikuwa hivyo.
kwa Moni na Dayoo kuna utofauti. Moni hana kabisa access.
Yeah.
Wamechukua. Lakini kwa Dayoo ana access anayo, lakini limitation, hawezi
Huyo access anayo ila hawezi kuposti.
Hawezi kupost.
kupost.
Ni noma. Inakukosti kiasi gani?
Asilimia kubwa sana sababu sasa ukitazama kuna watu wengi wana mention Insta story afu ni wakubwa. Afu huwezi kuimention pia. Kwanza kuona kama imekuwaje tena dogo kanivimbia au tatizo ni nini?
Anavimba.
Kwa hiyo
Na baada ya muda inasepa ile story yake.
ndio kwa hiyo inakuwa ni shida kweli yani.
Kwa hiyo ni Insta story tu na kuposti.
Insta story na kuposti na kutuma labda voice au picha kwenye Instagram ndio inawezekana.
Lakini hapo hapo commissioner, ni kwamba waga mtu kama wewe Dayoo lazima utoe hata taarifa kwa wale ambao wanakufuatilia Instagram. Uwezi labda ukapiga collab na meneja wako kwa ajili tu ya kutoa taarifa kwa wale ambao huenda wanashare, alafu at the end of the day kama hawezi kuona zile reply.
Sijafikiria sana sababu nahisi kama ni jambo ambalo litakuwa kwa muda mfupi. Kwanza ni hata kesho asubuhi itakuwa lishakaa sawa.
Okay.
Okay. Mimi nataka kufahamu kuna umuhimu je wa msanii kuweza kufahamu hizi social platform the way ambavyo zinafanya kazi, kwa sababu kuna mwingine anaweza kaona hapa ndo nishapagawa hapa, yani michongo yangu ndo haiendi tena. Unafikiri kuna huo umuhimu wa msanii kuweza kufahamu hii elimu pana sana kuhusiana na masuala ya social platforms?
Ni muhimu kwa sababu mimi walianza kunipa onyo mimi nika yani sijui kama ni inaweza kusababisha matatizo haya. Walikuwa wananipa onyo kwa sababu nilikuwa sana Insta story watu wanaweka na wana add na mimi na add sana. Kwa hiyo wananipa onyo mimi nikaona kawaida kwa sababu wakinipa onyo nikibonyeza simu ya nini nakubali na inaingia.
Pale una kama unakataa hivi.
Una cancel.
Nabonyeza bonyeza tu. Kwa hiyo nikajikuta baada ya muda kidogo nikaona kama zimefeli kabisa, hazifanyi kazi, kinazunguka kinaacha. Hapo ndo nikashtuka, kwa inabidi tuna elimu kwa sababu huenda ilivyotokea vile ningestop. Ningestop, ningetulia kwa muda fulani, ningeendelea michongo yangu.
Okay.
Yeah.
Unyama sana. Kwako mwenyekiti wa kamati.
Sawa, tunawaambiaje mashabiki zetu hasa linapokuja swala la comments zao kwenye social media zetu? CJamoker, umewahi kukutana na mtu tu from nowhere kwenye mitandao ya kijamii?
Naam.
Jivutie mic uzuri, wewe ni producer.
Okay. Yeah.
Kwenye mitandao yake ya kijamii unakuta labda unaposti kitu chako, afu akatokea tu mtu akakwambia hujui kurap wewe. Au akakwambia labda hujui kurap.
Rudia.
Oh, bro, unapoteza time.
Au unapoteza time.
Yeah, hiyo inatokea, inatokea.
Wewe unawaambia nini watu kama hao?
Unajua mtu mwingine unaweza usimjibu pia kwa sababu unakuta kama amekwambia hivyo, unatakiwa pia na ujifikirie kwa nini amekwambia hivyo. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia hivyo, kuna kitu amekiona. Sio kwamba eti unajua kila kitu. So anapokuambia kitu mtu pia unatakiwa kusikiliza ukajifunza. Kama unaona ameongea pumba unaachana naye. Lakini kama amekuelekeza pia, labda mtu mwingine anaweza Ukamuuliza nielekeze labda nini cha sehemu gani sifahamu. Akakuelezea. Mtu mwingine anakuambia basi tu, unaona ni huyu ni hater tu, hamna issue.
Dayoo, ni sahihi sana kumtukana shabiki kwenye comment?
Hapana, sio sahihi kabisa, kwa sababu unajua kila shabiki anayekuja, unajua watu wengine wanatumwa tu, wanakupanikisha. Kwanza kama wewe ukiwa na akili ndogo, mtu anakuja anakuambia bana, kwa sababu mimi nishakwambia sijui kuimba kabisa. Alafu majuzi tu hapa mimi kweli kwenda kusikiza nyimbo zangu najua kama kweli.
Hujui.
Yani kwa da, unaona kama unajua zile ila inakuwa zinatokea, yani watu wanakuwa wanaongea, mtu anaongea la kwake, kwa sababu hii mitandao haina limit ya comment, tuna comment popote.
Kaguza kwenye ukweli.
Yeah.
Hata wewe sasa hivi ukiamua kwenda kumtukana mtu yote mkubwa unaweza, hakuna atakayekuzuia.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vingine unaviacha, unaendelea mambo yako. Sifa tunazopewa ni nyingi kuliko matusi tunayotukana. Kwa hiyo sifa zinatosha.
Uliamini kuna watu wametengenezwa kwa ajili ya kuja kukushusha, kwa maana ya watumie mbinu yoyote hata kwenye mitandao kutukane, ili mradi tu waweze kukupoteza kwenye reli?
Hamna mtu mwingine anaweza asitumwe, lakini tu akawa tu anakufanyia makusudi, kwa sababu kuna mtu amesha kunitukana nikamfuata DM, kama kwa nini unanitukana? Akaniambia mwanangu samahani, kuna mtu anachezea simu. Kwa hiyo nikaona kwamba ni mbabaifu tu. Kwa hiyo zinakuwa zinatokea. Mtu mwingine anaweza akawa tu akajisikia tu, yani anataka tu wasiliane naye. Wewe unaacha tunaangalia.
Ukikadiria kwa haraka haraka, ambao wanakuwa na kudisi sana kwenye Instagram yako au social networks zako, wanafikia wangapi kwa siku?
Na kwa sasa hivi hamna kipindi cha katikati katikati kwa zilikuwepo hizo, kwa sababu sasa hivi hamna, kwa sababu sijafuatilia. Ila nikisema nifuatilie lazima zitakuwepo.
Nyingi.
Yes, zinakuwepo kwa sababu mtu mwingine anakuambia dogo wewe dogo unajua kuimba nini? Zinakuwepo nyingi yani, ila tunakaa nazo tu.
Okay.
Sema wanangu mpo hawa waga wanazificha zile za watoto wa kishua, watoto wazuri. Kwa sababu wanadili na zizi za watoto wa Kiswahili, watoto wa mbwa.
Wana deal nazo DM.
So umeelewa?
Lakini za mabebe.
Anakula na wewe ngadu ngadu. So umeelewa? Lakini zile nzuri nzuri zile ada yeye anazichulia zake chini huko anamalizana nazo kimya kimya. But though social media ishakupatia mpenzi maybe?
Kwa sababu tukisema tangu nimeanza kwenye muziki wangu, watu marafiki wengi nakutana nao wapya ni kwenye mtandao, kwa sababu sio mtu wa kuzunguka, sio mtu wa bata, sio mtu wa nini, kwa mara nyingi sana shinda kwenye mitandao. So hata watu wapya nawapata kwenye mitandao.
Kwa ulipata demu? Unajua nimeuliza swali hapa.
Nishapata mwanamke kwenye mtandao. Na tukue kuonana mpaka leo, ila tukawa tumeishia kwenye mitandao tu.
Eh?
Kwa nini hamjawahi kuonana?
Ilikuwa
Kwa sababu yeye hayuko hapa. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana yuko nje basi, lakini hatukufikia malengo ya kuja yeye mpaka kuja huko. Tukawa tumeshamwaga.
Mzungu huyo.
Sio mzungu, ni Waswahili tu ambao wanaishi huko.
Da.
Kwa hiyo maana yake alizimikia mchongo na nini? Ni kitu gani ambacho kinakufanya uweze kumkubalia mtu ambaye amekutongoza online?
Ndio.
Kwanza kabisa bana, mimi kwanza hakuna kutongozana, ni kuna namna tu ambayo mnatengeneza mazoea na ukaribu na majikuta tayari mpo kwenye mapenzi. Ila sio kwamba eti unamwangalia huyo design gani hapa. Unaweza kwa sababu mtu unapompatia nafasi ya kuwasiliana na maana wewe ushamwamini. Mtaanza kuwasiliana, mtateza kitu mazoea. Mazoea ndio hizo kupigiana simu, mtaanza kuzoeana sasa. Kuzoeana ndo majikuta mnaingia kwenye mahusiano.
Kwani Dayoo mpaka sasa hivi kwa level ambayo umefikia wewe bado una handle kila kitu chako kwenye social media?
Yeah, mimi naenda mwenyewe kila kitu yani. Na ndio maana naona Instagram yangu ilivyozingua nikasema dai inakuwaje sasa.
Ukapagawa?
Ila ningekuwa na watu wa kunisaidia, kwa nikaongea na meneja yangu pale. Kaambia mjaribu kuangalia huku na huku na huku inakuwaje, ndo akanitafutia mtu ndo akaniambia bwana inabidi utulie kwa muda fulani then utaingia.
Naomba natamani kujua CJamoker, huo unaenda sana DM?
Yeah, kuna siku na siku.
Kuna siku na siku.
Yes.
Kwa siku kuna wasanii wachanga wangapi ambao wanatafuta, wanataka beats, wanataka kurekod kwenye DM yako?
Sijai kuwahesabu lakini ni wengi.
Mimi mwenyewe nimeomba beat leo.
Ni wengi.
Umeomba beat DM. Au si umemcheki WhatsApp tu kwa sababu namba unayo?
Kwani wewe ni upcoming?
Na mimi ni upcoming.
Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Kwa sababu wajua kuna watu wengi wako mbali, hawana uwezo wa kukaribia, unajua. Lakini unakuta labda mitandao imerahisisha kama hivyo. Unakuta mtu anakutumia message. Kwa unakuta ndio maana naweza nikachagua siku nasema leo nasoma message na kujibu watu.
Yeah.
Sio kwamba naingiaga tu, kwa sababu unakuta unaweza kuacha vitu vyako vingine. Alafu kwa sababu message ni nyingi sana. Huwezi kunani, lakini nikitumiaga muda kwa ajili ya kazi hiyo nafanya.
Ndio maana unakuta kuna watu tunaweza tukawa tunawasiliana tu kawaida tu mambo, unamjibu poa kwa sababu ni si kwamba amebahatisha pia na uko online kwa ajili ya
Yeah. Tumetoa project sasa, kama hatujikiti sana kwenye social media, tunapush vipi mradi?
Simaanishi sipo sana kwenye mtandao, kwenye DM, yani kwenye inbox ile ndo waga siendagi sana.
Sasa kule ndo kwenye hela kule.
Naangalia tu hivi, sio kujibu, sijui unanielewa. Yani kwamba niki log in naweza kucontrol kila kitu. Si ndio? Ina maana naweza nikaingia inbox nikaona Soggy fulani fulani fulani, unaweza kukuta messages zipo ngapi, sijui unanielewa. So pale sio kila siku unaweza kujibu hizo message kwa sababu ni nyingi. Kwa hiyo kuna siku nakuwa na deal sasa na watu wote. Sijui unajua hata mtu tu wa kawaida tu.
Yeah.
Si unajua? Sio kwamba eti unaongea tu na mtu msanii tu, hapana. Kuna mtu mwingine wa kawaida tu anakufagilia, anakudiem, anaweza kana anakushauri kitu.
Kuna watu wengine.
Ndio watu ambao wakuta pamoja wote na wajibu pamoja.
Tofauti. Mimi nakubali Mpwa, CJamoker na ngoma yake moja kitambo sana alimshirikisha Mbuzi Young Lunya.
Yeah.
Kitambo sana, yani kipindi hicho yani hold on, bonge moja la ngoma.
Hold on.
Oye, jamaa aliimba chorus yuko wapi yule?
Jacob yule ni sound engineer, nahisi yuko kituo fulani cha radio, ni Wasafi, yuko Wasafi.
Anapiga kazi.
Yes.
Kaachana kabisa na mchongo music.
Yule ngoja nimuelezee kidogo. Yule ni rafiki yangu, tulisomaga wote pamoja Bagamoyo kule chuo. Yeye alikuwa anasoma sound nini, music production. Pia ni mwanamuziki na ni sound engineer pia.
Yeah. Lakini anadili na sound, yeah.
Kwa hiyo waga anafanyaga kazi pia za sound engineer kwenye media. Kwa sometimes yes, ana mangoma yake mengi anarekodi kila siku.
Akapata mchongo. Nice. Okay, nice. Nilichokuwa nakizungumzia kwenye point yangu ni kwamba Young Lunya baada ya hapo kawa ni movement, ameweza kufika mbali sana.
Yes.
Mpaka sasa hivi tunafahamu yuko Rockstar and all stuffs.
Yeah.
Umeelewa? Kuna namna ambavyo mnawasiliana, maybe kuweza kurudia hata kufanya kazi siku moja, na kama sio kuna nini kimetokea hapo katikati?
Mi mara nyingi waga siwazi mara mbili, nawazaga mara moja maybe naweza kusema hivyo. Lakini ni mtu ambaye tunaweza kuwasiliana kawaida.
Kawaida ina hao.
Mambo vipi? Shwari, unaendeleaje mzuka? Fresh fresh.
Okay.
Yeah. Kwa sababu unaona pia yuko tight sana. Yuko na mitikasi mingi sana, sijui unajua. Kwa unakuta lazima udili.
Mitikasi mingi kaka, huwezi kumkumbuka mtu kama Soggy ambaye aliwahi kukutengenezea mdundo ukakuenda mjini, sio kama unaelewa?
Na unajua kibongo bongo ukianza kufikiria vitu kama hivyo unaweza kukosana na watu kwa sababu unakuta kila mtu ana movement zake.
Yeah.
Alafu pili ukiangalia ni vijana sisi bado tunakuwa. Kwa hiyo unatakiwa kumpa mtu nafasi pia, sio kwamba eti unakuta kuna vitu vinajieleza, mtu unamwona kabisa yuko tight. Si unanielewa?
Sio kwamba anakuvimbia.
Kama kuvimba ni yeye, mimi sioni kama anavimba. Mimi naona kawaida tu. Ndio maana unakuta sasa hivi kuna wengine hao.
Yeah, umeamua kuchukua generation nyingine. Unaamini kwamba kuna sababu maybe ya wewe kutamani kufanya kazi na Young Lunya sasa hivi, na umezingatia sababu zipi maybe? Kwa sababu unaweza kawa Young Lunya anakusikiliza sababu kweli inabidi nirudi pale. Woo, woo.
Mara nyingi waga mfano hata kipindi unamuona ni sehemu ambazo nilikuwa naweza kumuona anaweza akafiti au anaweza akafanya kitu. Ndio maana unazungumzia kitambo kabla hata hawamjui. Unajua for the first time unakuta wanamuona kwenye track zangu hivi.
Yeah.
Na ni collab zile, sio kwamba ilikuwa nini, nachukua watu tofauti tofauti na mix na kwenye kitu ambacho cha kukuza zaidi kuliko sijui unanielewa. Mimi sana sana hapa naweza nikawa nafurahi zaidi anavyo move. Sijui unanielewa.
Yeah.
So inapotokea project tutakuja kuiona.
Okay.
Yes.
Ila tutarajia, au sio?
Ni vitu ambavyo sio yani havishindikani, ni vitu ambavyo vipo anytime.
Kuna watu wanasemaga kwamba mbuzi ni kama design fulani hivi anawavimbia baadhi ya washikaji. Kwenye hiyo list ya washikaji wewe umo?
Hapana, mimi hajawahi kunivimbia. Mfano hata akitokea hapa utaona jinsi atakavyonisalimia.
Okay.
Ana respect vile vile. Sio kwamba eti tukikutana atavimba, hapana.
Nice show. Hizo ndo social media tunazozungumzia, comment hizo.
Hapana. Unajua kila mtu anaweza kazungumzia hivyo kwa upande wake, lakini kwa upande wangu mimi sijai kuona hivyo.
Fresh.
Yes.
I don't know.
Sawa, huyu anasema mkubwa Soggy, oya CJamoker na midundo mizito sana, mpe tano zangu hapo.
Whoop, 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 whoop.
Anaitwa MMX kutoka Kimara mwisho.
Okay.
Sawa eh? Lakini huko YouTube director Mafini Dazo anasema watu wa kusema Hujui wapo sana, ukiwasikiliza utatoka nje ya mchezo.
Yeah.
Hata nikikutupa kule unasonga mbele.
Yeah.
Nikitupa kule unasonga mbele. Anasema zile Watu comments zile.
Comment. Yeah.
Katika watu ambao watu huwezi kuvumilia comments, namba moja ni mimi. Yaani kwanza nitakujibu, ukiendelea kunijibu nikichoka na wewe nakupiga block.
Kitofali kinakuhusu.
Mungu akusaidie. Sawa, moja kati ya watu ambao wamekuja na CJAMOKER studio.
Yeah.
Kapona mimi ni mshikaji wangu.
Kapona.
Ni mshikaji nimewahi kumuona once, hii ni mara ya pili.
Okay.
Ni surprise, alikuja nyumbani kwangu ana shughuli yake nyingine nje ya muziki anafanya.
Yeah.
Alipofika pale akaniambia bwana, mimi nachana na nini, sema sasa hivi sina smartphone.
Kumbuka,
Nitakutumia mapini yangu.
Hao ni toka maji hip hop.
Yeah, so nimefurahi kuona Kibuka hapa pamoja na CJAMOKER, lakini pia kuna ngoma hii hapa ya kuitwa Kwa Nini. Kapona akiwa na Sniper Flows ambaye pia yuko ndani ya studio. Naomba nisogezee mic kwa huyo mwamba.
Yeah.
Huyo mwamba umepiga kimustachi fulani hivi kama Hayati Nyerere karudi.
Kimustachi cha kibabe kwa watu wenye misimamo yetu.
Hayati Nyerere alikuwa anapiga kimustachi kama hicho yani. Kinapigika hapa tu juu yani ile.
Ya, ni mojawapo ya njia za kuonyesha kwamba anakumbuka alichokifanya.
Umepiga msuko ambao Soggy Doggy alikuwa anapiga miaka hiyo. Na mimi nilikuwa napiga hivyo.
Mbinjuo.
Mbinjuo yani.
Alafu niseme kitu, huwezi amini, miongoni mwa watu ambao waliniinspire kipindi kile nasikiliza muziki ni Soggy Doggy.
Okay.
Yeah, that's for sure.
Kwa sababu niko hapa.
Alikuinspire na nini Soggy Doggy?
Na nini?
Flow, lyrics. Alafu kuna unyama fulani hivi kwenye mavideo alikuwa anajiachia sana, yani kama sio wabongo yani.
Kwenye flow kweli.
Maybe mwelezee kwa freestyle hapo hapo tu kuhusu Soggy.
Hebu ivute CJAMOKER hiyo. Ivute kwako.
Yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Aha, aha, aha. Yeah, check it. Aha, flows. Yeah. Nilianza game kwa kuchana na kujifunza, lakini niliamini hip hop itanitunza. Okay, maisha yako mafupi kama funza, lakini niliamini legend ndo watanikuza. Alianza Fidi, akaja Prof Jeezy, akaja Soggy, nikawa humo humo nikaanza bweka zaidi ya dogi. I say, unajua kibanda cha simu wewe, unajua kibanda cha simu ikanipandisha stimu wewe, alafu nakumbuka story alifanya Dogi na Dojo ilikuwa hori noma sana. Kwenye basi Soggy alipata mchumba, mwisho wa siku haya kwa mavumba, akaisha kupata ajali, alikuwa zali, mwisho wa siku akasituka hospitali hatari.
Tutajikuta tuko Ijumaa.
Oi, oi.
Jamani, mimi naomba tukasikilize ngoma ya Kapona akiwa na Sniper Flows. Au sio? Ngoma inaitwa Kwa Nini, lakini tukirudi kutoka huko kikao cha kamati kuu ya burudani kinaendelea kama kawa.
Of course.
Hii ni Mjini FM 92.5 kokote pale ambapo unasikiliza uko zako, yani I can imagine kuna mwamba mmoja yuko zake Majoe sasa hivi.
Kona.
Yupo kitumbo wazi, mkono mmoja una fegi, mkono mmoja una redio, anasikilizia zake vizuri, ana enjoy the industry.
Umwambie kitu.
Lakini I can imagine kuna mwamba mmoja yuko zake Vingunguti muda huu machinjioni, anakamshikaki kake kambuzi anatafuna huku anasikiza the industry. Lakini I can imagine Forodhani pale Zanzibar, muda huu mtu huyu yuko zake kwenye orojo, anasubiria kwenda kuswali kidogo huku anasikiza Mjini FM. Oya, sio poa, mambo ni mazuri nyinyi.
Hatari.
Maisha yetu amoka jinyonga. Raha zote hizi.
Siwezi.
Raha zote hizi. Hii hapa tutarudi, endelea kuenjoy. Hii ni the industry. Soggy Kamishna pamoja na Mo.
Yes, sir.
Za CV nipunguze kelele mtaani, mbona tukusikii?
Labda nachoandika machizo wanapagawa, wangapi mafanikio kwa kuuza mitumba na kahawa,
Na wangapi wamepotea kisa pombe na madawa? RP waliokwenda hapo vipi hapo sawa?
Kwani nini?
Kwani Kitu gani?
Kwani nini? Kwani nini?
Kwani Kitu gani?
Kwani nini? Kwani nini?
Kwani Kitu gani?
Kwani nini? Kwani nini?
Kwani Kwani nini?
Kwani nini? Kwani nini?
Kwani Kitu gani?
Kwani nini? Kwani nini?
Kwani Kitu gani?
Kwani nini? Kwani nini?
Kwani Kitu gani?
Kwani nini? Kwani nini?
Kwani Kwani nini?
Kwani nini?
Straight like that. Ukizingua unapewa za uso. Makavu live. No shy, no limits.
Yeah. Atumaindi.
Just heading to the top. Flows. Kapi.
Kapona kapo.
Kwani nini?
Kwa nini?
Kwani nini kitu gani?
Kwa nini?
Kwani nini?
Kwa nini?
Kwani nini kitu gani?
Kitu gani?
Kitu gani?
Kwani nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwani nini kitu gani?
Kitu gani?
Kitu gani?
Kwani nini?
Kwa nini?
Kwani nini?
Kitu gani bana?
Bwana Kapona pamoja na Sniper Flows, au sio?
Yeah.
Ai.
Kwani nini kutoka Dream Booth ndio ambapo kazi imefanyika, production yake CJAMOKER na ambaye yuko hapa. Sawa. Dayoo.
Yeah.
Umemsikia CJAMOKER production zake na nini?
Yeah, namsikia, namfahamu sana.
Unamfahamu sana.
Yeah.
Hatutamani siku moja kwenda kupiga mdude mmoja hivi wa hip hop.
Alafu samani, kwa nini last time nilikutana naye na leo tena?
Ha!
Ndio hicho najiuliza mimi, hata mimi pia nimejiuliza.
Last time mlikuja kwenye
Ni kweli hayo?
Mara ya kwanza nimekuja hapa kwenye kipindi
kipindi mlivyokuja.
Yeah.
nikakutana naye na leo tena.
Leo tena tuko wote tena.
Kuna namna.
Kuna namna.
Nimejiuliza nikasema
Kuna kitu hapa.
Kuna namna.
Kuna kitu inabidi nifanye.
Hivi unajua nilikuwa sijainani kabisa hii.
Siwezi kukumbuka mimi mwenyewe.
Wewe umekumbuka?
nimekumbuka, ya, nimekumbuka.
Wewe kaikumbuka?
Nilichelewa siku ile mara mwisho nilikuwa nikamkuta.
Ukamkuta yeye.
Alikuwa na mafua.
Yeah.
Kipindi kile ana harakati za kushuti sana.
Bana, alikuwa na ametoka siku kutafuta nguo mara nini.
Harakati zilikuwa mingi sana. By the way, kuna ile tulizoea kwamba wasanii wa kuimba wanakutana na hip hop, wanatengeneza mdundo mkali sana, ngoma inakuwa kubwa sana.
Mambo alikuwa ni mengi sana.
Na kwa Tanzania sisi tumezoea hivyo kwamba kunakuwa na hiyo combination ya wasanii wa kuimba na wa kurap, afu inatoka mdundo mkali. Ni kitu gani ambacho una consider kumweka msanii wa kuimba kwenye kazi zako? Na je, unafikiri Dayoo anafiti kwa 100%? Na kama anafiti, mnasubiri nini?
Mara nyingi beats ndo waga zinahitaji sauti, kwa sababu kuna beat unaona kabisa hii inahitaji fulani. Sio, unajua kwamba sawa, sometimes unakuta kuna watu wanaekwaga kwenye collab, lakini unakuta sio sehemu sahihi. Wamelazimisha tu kwa sababu ya jina, lakini
Uliwahi kuisikia kolabo gani kawa hivi?
siwezi kumention.
Unamuogopa nani? Mimi nilivyojua watu wa hip hop hao wamenyooka.
Hapana, hapana, hapana,
Straight. Wewe sema tu kolabo fulani ule mtu pale kapachikwa.
sijawaza kuongelea kitu kama hicho.
Unajua nini ambacho watu tunakifanya kwenye the industry? Ni kurekebisha, kujenga, ikiwezekana kubomoa pia.
Yeah.
Yaani mimi nikigundua kwamba CJAMOKER unazingua, alafu nisipokuambia hiyo inakuwa sio hip hop.
Sasa.
Sasa track ziko nyingi kana kwamba eti siwezi kuanza, yani nitaanza kusearch tu, nitaanza kufikiria.
Alafu kumbuka yeye ni producer pia.
Lakini pia hapo hapo kuna ile moja tu ambayo ukikaa ukifikiri hivyo, yeah, walizingua bana.
Unaona hii sio hii. Hiyo alizingua yeye. Sababu tunavyozungumza hivi Dayoo na mkojo wao mmoja hivi na msamiati umeenda.
Koja kesho kesho nani?
Hey, kwanza
Sikiza.
Mie mwenzako.
ni mwenzako. Hey.
Sogi. Kesho nitatoa ngoma 5 kwenye peji yangu.
Aise.
Okay.
Nitataja ngoma 5
Ngoma tano
Yeah.
mbaya.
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 Yes.
Kwa tuwe active.
Yes.
Ambao katika hizo tano hata mbili uzikumbuki sasa hivi.
Haya.
Siwezi kuzitaja sasa hivi, nitakosea. Nataka nitaje zile yani kali mbaya, yani kwenye ubaya zimepitiliza, yani zimepitiliza mbaya, mbovu kabisa.
Ni mbaya, yani ni mbovu. Hazistahili kuwepo.
Yes.
Aise.
Saa ngapi mimi niwe macho?
Tuwe active kabisa.
Tuactive.
Saa ngapi? Maana unaweza ukasema hivi
Saa 6 mchana.
Saa 6 mchana
saa 6 mchana
Mchana.
kesho.
Ahadi ni deni.
Yeah.
Tumechukua hiyo.
kabla watu wajala lunch.
Kabla watu wajaenda kuswali.
Bana, hii iko wazi kwamba CJAMOKER sema ndi mtu kwa ajili ya kujenga.
Asimaindi mtu. Yes, yes.
CJAMOKER yeye ni msanii lakini pia ni producer, amekuwa mtaalamu kwenye game kwa muda mrefu, au sio?
Yeah.
Anaenda kutoa kesho saa 6 ngoma zake ngapi?
5
5
5
mbaya.
mbaya.
mbaya, yani mbovu unaweza kusema hivyo, ambazo zimewahi kutokea kwenye game yetu.
Yes. Yes, tena zinaweza kawa ni hit song. Yes.
Anaendelea kutuvuta.
Yes, yani zinaweza kawa ni hit song.
Yaani zimehit, lakini
Zimehit alafu mbovu.
Alafu ni mbovu.
kwa sikio lake yeye
Yeah.
Mimi naomba ni guess.
anasema ni mbaya.
Yes.
Naomba ni guess.
Jaribu.
Young Lunya yumo.
Usubiri kesho. Subiri tuombe uhai. Yes.
I don't know, hapo hapo nazungumzia kwenye nimetaja wa kuimba. Kuna kipindi uliwahi kufanya kazi na Ibra Nation kwenye ile joint ambayo uliweza kuwakutanisha kina P Mawenge, Wakazi.
Yes. Ile pale tena hapo hapo samani kwa kukatisha. Inaweza ikawa inajielezea jinsi gani naweza kufanya na watu wa kuimba, kwa sababu ukisikiliza ile ni hip hop, ushaelewa, lakini umemsikiliza Ibra, sidhani kama ushawahi kumsikiaga tena kwenye instrument kama ile pale, ushaelewa.
Yeah. Yeah, no. Hakuna.
So ni vitu ambavyo Nilichokuwa nakumaanishia ni kwamba kuna mtu unaweza kuona kabisa fulani anaweza ikaimba hapa, fulani anaweza kaimba hapa, kwa sababu beats zile ziko za aina nyingi sana duniani.
For real.
Ushaona? Kwa kufanya kazi na Dayoo inawezekana, kwa sababu tunafanya kazi hata na watu ambao hata sidhani kama miziki hiyo inachezwaga hata kwenye redio. Au sio? Kuna sometimes kuna miziki inatengenezaga hii nini midumange, ushaona, unatengeneza nini zile singeli, unaweza kutengeneza minanda, ushaelewa eh?
Singeli.
Kuna vitu tofauti, au sometimes hata mimi mwenyewe naweza nikatengeneza beat nikajiuliza hii beat ya aina gani? Mimi mwenyewe najiuliza hii sasa ni beat ya aina gani? Kwa sababu ipo yani ipo kwenye miziki mingi, imegusagusa huku, imeenda huku, imeenda huku. Kwamba siwezi kuita eti huu ni mziki wa aina fulani nitakuongopea.
Yeah.
Labda ni utunge mimi niseme bwana mziki huu hapa ni Sijamokatoni, yani kwamba ukiwa unasikia makorokocho Sijamokatoni.
Ni design fulani. Yeah. Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Back to Ibra. Kuna zile comment za mashabiki wakiwa wanazungumzia kwamba Ibra Nation kupotea. Wewe huwa ukiona incidents kama hiyo, huwa una feel vipi? Kwa sababu unafahamu uwezo wa Ibra Nation na unajua jamaa namna gani ambavyo ameweza kucope na hii game kwa muda fulani, sasa hivi ameweza kupotea kabisa. Inaweza kusema ni kama amepotea kabisa. Hiyo wewe kwako ina sound vipi?
Haiwezi kusound poa kwa sababu katika watu ambao hata mimi naweza nikajiulizaga maswali binafsi afu sipati majibu vile, ni kwamba Ibra ana shida gani? Ushanielewa? Lakini kwenye upande wa kuimba navyojua mimi, anaimba vizuri, anatunga miziki vizuri, na Ibra ni kujaga kuonaga anaweza kutengeneza hata beats mwenyewe.
Okay.
Yes, anatengeneza mwenyewe, anapiga gitaa, anafanya live music. Nishai kusikilizaga album moja nilimix yeye na Conboi. Nakumbuka kwa Stukiz pale. Kipindi yuko Switch. Hiyo album, hey, miaka inaenda sijui 4 sijui 5.
Iko album ya nani?
Ya walikolabo yeye na Conboi.
Na Con.
Sijai kuisikiaga tena. Lakini ukisikia hiyo miwa babu, unasema sasa kuna shida gani Mungu? Sijui unaelewa.
Yeah.
So kwa Ibra sijui labda kwenye upande wake yeye binafsi, labda sijui, siwezi kumuingilia, yeah.
Ajeaga vizuri kwao.
Sijui labda kwa upande wake, lakini kimziki yuko vizuri sana.
Vijana siku hizi wanaroga roga, Ibra urogi.
Yuko vizuri sana kwenye upande wa kuimba.
Dayoo mwenyewe karoga kufika hapa.
Dayoo unaambiwa kuna pacha yake huko kafeli. Mtu alikuwa anaitwa Dayoo hivyo hivyo. Watu wakamwambia tulia kwanza.
Yeah.
By the
Hapo hapo. Meneja yako yule mwingine Kachi yuko wapi? Umeshaachana naye?
Kachi kwa kuna kazi ilikuwa inabidi tufanye, lakini hatukufikia sehemu nzuri, yani kwamba tunaweza tukaanza kufanya kazi. Ila alikuwa na support tu kama brother ambao wengine wamekuwa wakisupport.
Kumbe kuwa meneja official.
Hapana.
So Mwamba sasa hivi ndio meneja wako.
Yeah, yule ndo meneja yangu sasa.
Anaitwa nani tu?
Anaitwa meneja Mnene.
Meneja Mnene.
Meneja mnene.
Yeah.
Oya.
Hivi ukiwa meneja ni lazima uwe mnene mnene.
Uwe na afya.
Bana, sifa ya mnene ni kwamba lazima awe na mpu.
Mpunga.
Mimi kwa Dayoo hapa hapa amekuwa bora kwa kipindi kirefu ambacho tukinaendelea na tunategemea kumuona huko.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kuwa hapa ulipo kwenye kazi yako? Kwa sababu tukiangalia umekuwa ukitupa vitu conscious sana kwenye muziki wako, yeah.
Mawe.
Sasa kilichonifanya kuwa hapa kwenye kutoa nyimbo kali au ni
Kwenye kazi yako kutoa hit song.
si ubunifu tu. Mimi si ubunifu tu. Lakini pia kuna nafanya kazi kwa kujiamini zaidi. Yeah, na ndio maana umeona pia nashindwa kwenda, nashindwa kufanya vitu vingine vingi, naona kama muziki wangu pekee unajitosheleza kunifanya mimi nikawa sehemu nzuri zaidi.
Unahisi ni kitu gani unakosa sasa hivi kwenye muziki wako na ukikipata tutakuona pale kwenye map kabisa zaidi ya hapa ambapo ulipo?
Tunachokosa sisi au mimi ninachokikosa, naweza kusema ni uwekezaji tu mzuri, kwa sababu unajua kila kitu nasimamia mimi. Kwa hiyo naweza kaa nimepata hela hii, nitaangalia familia, nitaangalia hichi, nitarudi kwenye muziki wangu, kuna asilimia nimeshaziweka pembeni, kuna maisha yangu mwenyewe halisi. Kwa najikuta kama kile kiwango cha kuweka kwenye muziki zaidi kinashindikana.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unapata hela na unajua kabisa hapa hela itakuwa hapa na hapa na hapa. Yeye unapokuwa na uongozi unajua kabisa promotion ni hii hapa, Dayoo ni huyo hapa.
Mm.
Kwa lazima kuna vitu vingi nitakuwa navifikia kwa urahisi.
Mm.
Hapo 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 kwenye ku maintain kuendelea kufanya vizuri zaidi, unafikiri sababu zipi inaweza zikamfanya msanii ku drop kama hapa tumetoka kumzungumzia Ibra Nation?
Kwanza kabisa ukiwa na heshima mbaya. Ukiwa na heshima mbaya unajua kuna zinakuwa zinatembea zile. Unaweza kuanza sijui, lakini huyu anaambiwa hivi, anaambiwa, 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 anaambiwa. Kwa hiyo utaanza kushangaa tu vitu, unashangaa viendi, unashangaa unatoa nyimbo kuna mtu yote anafuatilia.
Mm.
Kwa sababu na vitu wanafikishia taarifa. Lakini pia kama ukiwa hauko serious, sidhani kama unaweza kufikia malengo yako. Lakini pia ukiwa unategemea sana kipaji, sidhani kama unaweza kufikia malengo yako.
Mm.
Kipaji chenyewe hakitoshelezi pekee kufanya wewe mkubwa.
Okay.
Basi napo usipokuwa na, ukiwa na kipaji lakini heshima hauna, kila mtu atakuona wewe una akili.
Mm.
Ukiwa una kipaji lakini haupambani, hiyo pia haiwezekani. Ukiwa na kipaji na kuna wengine wana vipaji na wapo sehemu nzuri kabisa, lakini hawaendi kama ninavyoenda mimi. Kuona kwa kuna tofauti hapo, mwenyewe unaweza kupima kuona kabisa kama kuna shida gani hapo. Ni kujituma, kupambana, kupigania kitu chako, unajua hiyo watu wengi wanaiona. Kwa hiyo na vitu kama hivyo.
Talking about social media, Amo, Dayoo kupitia kwenye Instagram yake ameshare, aliwahi share pia picha akiwa, amini video akiwa na mama yake wanacheza.
Mm.
Yeah.
Huu mwaka, umeelewa?
Mm.
By the way, hayo mambo yote yametokea ndani ya huu mwaka.
Huu mwaka, yeah.
So unafikiri kumexpose bi mkubwa kama vile kwenye mitandao ya kijamii, maanisha ulikuwa tayari kwa comments zote ambazo zilikuwa zinatokea, lakini pia bi mkubwa ana mchango gani kwenye music career yako?
Mimi nasema mamangu ni mtu wa kwanza kabisa, sababu nakumbuka kwanza kuna kipindi nilikuwaga nilipokuwa mdogo mdogo nilikuwa naimba, alikuwa hataki na alinizuia kabisa. Akawa ananiambia nisome, lakini nilivyoenda nikaanza kujitegemea mwenyewe na mishemishe zangu, sababu nikawa nisha mbashwe kidogo nishachana naye. Akajitegemea, mamangu akawa anapenda pia anachokifanya. Kwa hiyo alikuwa ananisupport, ananipa hela. Imagine yana, lakini anaweza akanipa laki. Akakopa hata kwa rafiki zake akanipa ili mimi nikafanya kitu changu. Kwa mamangu ana mchango mkubwa sana vile, lakini sometimes pia anaanza kutokea nafikiria huu muziki unataka kunishinda, labda mtetezi wa kwanza ni mamangu. Naambia simu mama na bana kuna hichi na hichi sijisikii fresh. Mama ananiambia hapana, hapo sasa kuna mafanikio, kwa inabidi uongeze juhudi, unajua zile. Kwa mamangu alikuwa mshauri wa kwanza kabisa.
Mm.
Ya, kwa hiyo mimi naona tu ni fresh, afu mkubwa wangu mimi so anaweza kawa yuko tofauti kidogo na mama wengine. Mamangu ana naweza kusema kwamba ni mama fulani mtu mzima sana, lakini kama anani support, yani ile kuna design ambayo yani sijui namuelezea vipi, lakini mamangu mimi naoma sana.
Anakupush.
Yeah.
Baba yuko wapi?
Babangu mimi yuko Kenya huko.
Hivyo kama umegundua wasanii wengi hawazungumziagi sana kina baba.
Kuhusu baba.
Yani ukiniuliza mimi story yangu mimi nitakwambia kuhusu anyway, baba yangu amefariki miaka 3 iliyopita.
Ma.
Yeah.
Lakini hata kabla hajafariki usingeweza kusikia kwenye interview hata 200 ningefanya
Mm.
Yeah.
Ukimtaja.
nikimtaja.
Yeah.
Ukimtaja baba.
Yani mama mama mama.
Unajua Chino mwenyewe tu juzi kati watu walivyoona makelele ndo akabidi amuoneshe sasa baba yake.
Baba yake.
Yeah.
Mm.
Lakini baada ya watu yani kuona ile mama sana mbele sana mama.
Ile bro, naonaga ni natural tu. Unajua kwa sababu dingi, unajua dingi hasa.
Mikazo.
Unajua kwamba unajua yupo. Unajua issue ni kwamba sio kwamba hatuwapendi madingi zetu.
Mm.
Tunawapenda sana, lakini unakuta unamweka labda wa pili, sijui unanielewa, unamwanza.
Ila kumbukeni sisi ndo madingi wenyewe.
Yani ndo nachomaanisha ni kwamba bwana mimi namkubali sana baba, ukamsahau mama, sijui unanielewa.
Mm.
Yeah.
Kwamba ni kwenye kutaja tena sana sana, ili hata kwa sababu kuna watu wanaweza kawa na kusikiliza, anaweza kuona huyu vipi huyu. Kwa hiyo sometimes unaweza kuwafurahisha hata watu, yule anampenda mama yake, kumbe unampenda sana babako, sijui unanielewa.
Yeah. Yeah.
Kwamba ile ni natural tu, sio kitu cha ajabu sana kusema eti.
Da wewe uliwahi kummiss mzee wako na ukatamani ashuhudie mafanikio yako kwenye music?
Ni kwanza kabisa kipindi ambacho mimi niko mdogo katika matatizo nyumbani kidogo, ndo mzee ndo akawa amesepaga, ameenda kutafuta maisha mengine huko. Kwa mimi nikalelewa na mama yangu mpaka kukua, nikawa namuuliza mama, faza yuko wapi? Unajua tena wazazi wanakuwa wanakupitisha huko tukia huko. Mimi sikuchoka, nikawa naendelea. Sasa baada nilivyokuwa mkubwa mwaka juzi, si mwaka jana. Nikamwambia bibi mkubwa, bwana, mimi nataka nikamuone, nimjue babangu, sio unajua zile. Kwa sababu kijijini kwetu tunapajua, lakini sasa babangu mimi sijamuona muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi mama anielekeze. Hapo ndo nishaanza kwa nini kwenye muziki najulikana yani.
Yeah.
Na so nikawapigia simu kijijini kwa nipata namba yao, nikawapigia simu akaniambia babako anakaa Kenya. Kwa hiyo ilibidi nifunge safari mimi kwenda Kenya kumtafuta.
Du.
Yeah, so nikamtafuta.
Inaitwa nguvu ya dingi.
Nikamtafuta nikakutana naye, kwa fresh tu yani. Kwa hiyo nikamsalimia, nikashinda shinda naye sana pale, afu baadaye nadhani jioni yake nikarudi hoteli kwa ajili ya kurudi.
Mzee alikuwa yuko kiafya, yupo vipi?
Yuko vizuri yani, kijana kabisa.
Baada ya hapo mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Kila siku.
Kila siku.
Natokeaga mishemishi bana, hapa na jambo fulani kama nacho na tuna solve nini.
Unatamani siku moja mzee wako na mama yako waweze kupatana kabisa, waweze kuishi pamoja tena kama mwanzoni?
Ah, hiyo sidhani, sasa kila mtu ana maamuzi yake. Afu wale ni wazazi. Mimi sijui kitu ambacho kiliwatenganisha.
Ah, wewe sasa unatumia sana nguvu.
Mimi siwezi kusema, mimi sina matamanio yao, matamanio yao wanayo wao wenyewe.
Matamanio.
Sasa mimi siwezi kuwawekea watu matamanio yao. Yeah.
Anakusapoti kwenye music?
Babangu ananipiga tu simu. Anasema sio mtoto wangu bwana.
Anachukua ujiko.
Anachukua ujiko.
Mimi dingi yangu alikuwa na hizo. Dingi yangu pia alikuwa na hizo. Sasa unajua dingi yangu mimi alikuwa maneno mengi pia.
Yeah.
Alafu alikuwa na bonge moja ya Mbezi. Watu nini mtu wa daa tu akihitaji Mbezi Beach. Mwanangu anakaa huko.
Kama mnabisha nampigia simu.
Mwanangu superstar.
Unabisha? Ah, kwenye simu yako hiyo hiyo ya kwako.
Mpigie.
Andika hiyo.
Andika.
Anaandika nani afu inapigwa loudspeaker pale.
Da.
Rumanyika. Ya, mzee kwema. Umeona?
Unamsikia huyo?
Wazee wanachukua sana ujiko lakini unakuta waliokuwa kwenye haso na sisi wanakuwaga ni mama zetu.
Sema wanaume kabisa.
Yeah.
Lakini muda wa ujiko ule hao wazee ndio tunakaga mbele pale kama nini
Yeah. Wanaokota sana.
Mimi
yani.
Yeah.
nashangaa yani kwa mfano unakuta dingi kama Ommy Dimpoz vile. Unakuta unatamani siku moja ukute kama mtu kama Dimpoz aweze kumalizana na mzee wake, unajua Kwa sababu sometimes wazee tuna mitikasi ambayo tunapitia mingi sana.
Ni kweli.
Nafikiri ni kama tujapataga tu mtetezi wa kwamba bana tunaungana na wewe kwenye kauli yako, mimi nakazia hapo ili watu waweze kutuelewa, kwa sababu sometimes unaweza kwa watu wanapitia changamoto nyingi sana na wasiweze kuziweka wazi, unajua Kwa sababu sisi wengi huwa tunakufa na vitu vyetu kwenye moyo, umeelewa? Lakini yote kwa yote, Dayoo, pongezi sana kwa sababu kufunga safari kwenda tu Far Flow kwa ajili ya kumcheki mzee, kumtafuta ambaye haukuwahi kumuona maybe kwa muda mrefu sana sasa hivi, umeelewa?
Na kiukweli Dayoo kapambana.
Sana sana.
Sana.
Kapigika, yani mimi ni kati ya wasanii ambao kiukweli mimi wanatamani wafanikiwe.
Yeah.
Kabisa.
Ukiona Dayoo anaenda kufanya video, muda huo huo yeye ajue avae nini kwenye video.
Kabisa.
Yeah.
Ana Dayoo kapanda boda akimbilie nguo sijui Kariakoo,
Mambo za budget zimeongezeka.
muda huo anatakiwa wewe papa kwenye interview.
Yeah.
Yeah.
Unasema da, hivi Mungu sione vijana kama hao.
Mpe tu naye.
Naye aende tu hata aende basi hata kwa Rayvanny pale akachukua.
Yeah. Usiende mbali sana.
Hey, next level.
Pale tu.
Kwa sababu mchongo wa WCB ni kama ulishindikana. Basi hata next level.
Hivi ni kweli ushindikana kabisa totally pale WCB?
Je, mnisikia wapi?
Asi tuliona kulikuwa na mchakato unataja.
Mambo mengi sana.
Tunarudi kwenye social media huko huko.
Sasa sijui naanzia wapi kwa sababu pia sijaelewa mnamaanisha nini.
Nachokimaanisha ni kwamba hauna bado ule mpango wa kuwa kwenye record label, kwa maana kuwa kwenye management kubwa ambayo iko organized ikiwa inafanya kazi zake za kimuziki. Lakini pia wewe kuhusishwa kuwa WCB, baada ya hapo nini kilitokea na wewe ulichukulia positive?
Sawa.
Kwa maana ulishawahi kuijibu hiyo, lakini wewe ulichukua positive kwa sababu watu walikuwa wanaihusisha kwamba bana msanii anayesainiwa next ni Dayoo, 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 lakini wewe ulichukulia positive kwamba siku moja natamani kuwa kwenye record label kubwa kama Wasafi.
Kwanza kabisa kuwa katika record label kama Wasafi ni kitu kikubwa sana kwa msanii yoyote, pia ni ndoto kwa vijana wote wa mtaani. Kwa sababu bwana Wasafi wako na brand kubwa.
Yeah.
Wakiamua tu kutumia brand yao ina maana wote hit. Hapo bado hawajaweka hela zao na wana pesa nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kijana ambaye ana matamanio kuwa katika ile lebo na kuwa katika lebo yoyote ambayo inafanya vizuri Tanzania. Kwa upande wangu mimi bado niko napambana, nafanya harakati zangu, namshukuru Mungu vitu vinakwenda. Tunapata riski, tonge linaingia mdomoni na vitu kama hivyo, lakini matamanio yapo ya kuwa katika record label kwa sababu pia nahitaji nguvu izidi kuwa kubwa zaidi niweze kufikia mafanikio yangu, japo mimi natamaniji mafanikio ambayo hayana haraka. Ndio maana unaonaga kila siku napigaga hatua zangu mwenyewe nini. Ya, sitamaniki sana mafanikio ambayo kwa sababu sijui madhara ya baada ya hayo mafanikio ya haraka, ila mimi najua faida za kwenda taratibu na mpaka kufikia malengo yangu.
Kwa hiyo ulichukulia positive kabisa hiyo kwamba bana basi inshallah nipigie simu wakina Nasib.
Yaani nilikuwa napiga simu nyingi. Alafu nashukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sababu Kufanya tu mziki peke yangu, nikiwa namaanisha kwamba nafanya mziki peke yangu na mpaka wasanii wote wananijua tu. Ukiacha mashabiki, anafanya mziki mpaka wasanii wananijua wote. Ina maana sio kitu kidogo, haikuwa rahisi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, nashukuru pia watu ambao wamefanya mimi kujulikana. Yeah.
Kubwa sana hiyo. Anyway, talking about Next Level, maybe ulishawahi kutamani kumcheki hata Rayvanny ili muweze kukaa chini muweze kufanya sasa biashara hii iwe serious kwamba bana tunafanya kazi kimkakati, leta makubaliano mezani tuweze kupiga kazi, kwa sababu Rayvanny mpaka sasa hivi amestick na msanii mmoja Mac Voice pekee. Huoni kama kuna sababu hiyo kuweza kumcheki wewe sasa ukaenda na mpango mkakati wako kwamba bana, mimi nikiwa msanii wa Next Level kuna 1 2 3 4 5, tunatengeneza mkataba pale wa makubaliano?
Mimi Rayvanny ni kakaangu ambaye nawasiliana naye, lakini sijawahi kugusa kwenye hizo engo unajua. Na kwa sababu umeniambia siku sitaweza tena kumwambia.
Mangi mbishi anakubali kufa na kamba shingoni.
Sana.
Yani ile mtu anateketea
Yeah.
Amekaza.
amekaza.
Hapana, yani kitu ambacho unajua mimi kwa sababu akamwambia rafiki yako aogi, wewe utashinda kumwambia japokuwa unajua bisa rafiki yangu mimi aogi, kwa nataka nikamwambia aogi.
Aona fresh it.
Yaani mimi nikija kufikishia ujumbe unaona kama ule ujumbe mimi nimekutuma wewe ukamwambia, wakati wewe mwenyewe pia uko unafikiria hicho.
Alafu unaweza kukuta Rayvanny anasubiria tu mwanangu call yako. Kwamba huyu jamaa unaweza kukuta yuko kwenye management huyu.
Sinipigie.
Unaweza kukuta yuko kwenye management afu anakuga watoto. Sasa hivi unaona kuna watu wagumu unajua, yaani anawaza hivyo unajua. Lakini kumbe jamaa alikuwa the door was open, kwa maana wewe ungeweza kupeleka pale tu proposal, jamaa angesema okay, tunaondoka. Kwa sababu nachoona sasa hivi ni kwamba kama tu Dayoo, kuna vitu vidogo vimeweza kukupa shida, especially kama Instagram tu kwenye kuisimamia.
Uko sawa.
Nafikiri kuna namna pia hata kuweza kujiuza, kwa maana kufanya marketing kwenye kwenda kwenye sehemu kwenye miradi kama hii ya record label kubwa, inaweza kuwa kuna changamoto. So kuna vitu inahitaji wewe uende front, kwa maana wewe mwenyewe kwamba bana Vanny Boy, kuna 1 2 3, mimi naweza nikafanya 1 2 3, ninaweza kutoa hiki na hiki na hiki, kwa nini tusifanye kazi? Umeelewa? Nafikiri hiyo inawezekana hata kwa record labels zingine, though sasa hivi tunafahamu kwamba kuna wengine wamepitia changamoto, umeelewa? Lakini mimi kama kutokea the industry naona kabisa Next Level pale pale kuna gap. So unaelewa?
Naelewa.
Yes, maybe wewe kwa hizi ambazo zipo mbali na WCB unafikiri ipi ambayo inaweza ikaendana kabisa na matakwa au na vile ambavyo Dayoo yeye anavyoona?
Kikubwa kabisa misingi ya kazi kwanza, mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Lakini kikubwa ni kwamba tuwe tuna maelewano mazuri. Lakini pia kila mmoja ajitolee kwa mwenzake. Unajua kuna watu wanakuja kwenye maisha ya mtu kwa ajili ya kupoteza ndoto zake. Kwa mfano unaweza kusema kuna mtu anaweza akaja kwenye muziki wako hapa akwambia bana mimi nataka tufanye kazi. Shakunitokea pia hiyo. Nataka tufanye kazi.
Okay.
Itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mnakubaliana, lakini unaweza ukashangaa anakuambia usitoe nyimbo kwa sasa hivi kwanza mpaka ngoja mpaka tuanze kushoot, tunaanza kushoot mwezi fulani. Wewe utasubiri kipindi ambacho mtaanza kushoot. Kipindi cha kwanza kushoot labda amekusubirisha labda masaa, amekusubirisha labda miezi 4. Wewe hujatoa nyimbo bado juu na ulikuwa kwenye mzunguko mzuri tu. Ulikuta miezi 4 hujatoa nyimbo, alafu baada ya miezi 4 kishapita, bado tunashoot kesho kutwa vipi? Kuna mambo hajakaa sawa, subiri kama mwezi huu kisha. Kwa ndio tena kusubiri. Unaweza kujikuta unasubiri miaka 2 wenzako wanaondoka wewe.
Wewe unataka kukuua wewe.
Kwa hiyo inatokeaga hivyo pia.
Ilikuwa msanii gani?
Ni sehemu gani ambayo unapenda sana kuwa safe kwamba uwe kwenye record label au uwe mwenyewe? Yaani wapi ambako una feel special, yani una feel proud of yourself?
Kuondoka mwenyewe msanii, yani kama ukipata bahati ya kufanikiwa mwenyewe, hiyo ni strong zaidi. Lakini pia kwa katika record label pia ambayo iko strong ni vizuri zaidi tena. Kwa hiyo vitu vyote vipo kwenye uwiano mmoja. Kwa hiyo unashindwa kuelewa unaweza kuanzia wapi. Ila ukifanikiwa kuondoka mwenyewe unaweza pia ukawa, kwa sababu tumeshaona watu wengi ambao wapo kwenye record label na wametamani kutoka na wakatoka, labda zikatokea shida fulani. Ya, kwa hiyo pia ukiwa mwenyewe kama ukifanya Mwenyezi Mungu akikupa riziki ukaondoka mwenyewe, basi ni vizuri pia ukaufanya muziki wako vizuri.
Binafsi na wish uondoke mwenyewe.
Inshallah.
Unamchelewesha huyo ujue. Unaamini mpaka sasa hivi wasanii wa Bongo wanakwama wapi?
Mimi sioni msanii anayekwama kwa kweli. Wanakwamaje?
Kweli kwamba tuko perfect kwenye kila engo?
Sasa kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu ana mapungufu yake. Mimi kuna mambo hayo kidogo yatanitia shida.
Kwenye engo yako wewe unafikiri kuna vitu gani maybe vinakwamishwa na watu kwenye mziki wako?
Kwenye muziki wangu mimi sidhani kama kuna kitu kinakwamishwa. Hebu tuvute tu picha ujue mimi niko mwenyewe.
Na bado vitu vinaenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu kinakwamishwa.
Si kama hiyo, kuna msanii anakuambia bwana tufanye kazi pamoja, alafu mwisho wa siku anakuambia tulia tutashoot mwezi wa 4. Alafu mwezi wa 4 ukifika nakupa story.
Sasa hiyo inatokana sasa hiyo. Inakuwaga zipo, yani zipo za hivyo ziko nyingi. Zinatokea na zinakuja kwenye engo tofauti tofauti.
Yeah.
Mwingine tu mnaweza mkafanyaga collab na zisitoke.
Zisitoke.
Bana vipi tatoa siku fulani? Unazidi kusubiri na nani huo. Unaendelea kufanya vitu vyako.
Natamani kujua moment ya kufanya twende na nani, twende ngoma,
Msamiati.
Msamiati.
twende sote,
Twende wote.
Msamiati, yeah.
twende wote.
Twende wote.
Wewe na Msamiati. Ilitokea tu kolabo kwamba mmekutana MJ au alikutafuta kwenye simu, ilikuwaje kuwaje? Maana sioni, yani haraka haraka ningelala nisingewaza kolabo ya Msamiati na
Yeah.
Msamiati
wewe.
Kwamba wewe kuwa na hiyo combination.
Yani nisingeiona.
Wamenye.
Na goma limeenda.
kwanza ilivyokuwa alinitumiaga beat muda mrefu sana.
Goma limeenda sana.
Kama mwaka mmoja nyuma. Mtumia beat nikaona kama beat kali kweli. Lakini sasa mimi nikawa niko rahisi na vitu vyangu wenyewe vinanichanganya. Hata kwa siku nikawa niko studio. Niko studio nikawa nimeenda kurekodi nyimbo. Sasa mimi kina studio narekodi nyimbo 5 6. Nikawa nimerekodi nyimbo zangu kama 3 hivi. Nikawa bado najisikia na mood ya kurekodi. Nikasema kuna beat kama nilitumiwa kali, ngoja niangalie. Nikaitoa ile beat kwenye simu, then nikampa producer akaweka kwenye vocal, mimi nikachapa ile ngoma ni freestyle.
Du.
Nilichapa tu freestyle. Kuna marekebisho nadhani kama sehemu moja tu nilibadilisha neno. Yeah, baada hapo nikaichukua tu ile nyimbo nikanasikiza nikaona kama kuna melody kali, unajua zile, nikamtumia Msamiati. Kumtumia Msamiati akawa amependa sana. Akaniambia ngoma kali sana, nikamwambia baridi basi mimi najua masiara unajua. Kaenda na mimi nikisikiza kuna sehemu nyingi za marekebisho, lakini kama mbona kama vipi pia unyama. Ya, siku niko Zanzibar ndo nika shoot ile clip nikaipost na ngoma ndo ika.
Ndio kama imeondoka vile.
Kaondoka.
Yeah, ila ilikuwa wakati alinitumia nyimbo muda mrefu, na siku ambayo mimi nimepata muda ya kurekodi ni siku ambayo nilikuwa nimeenda studio kurekodi nyimbo kazi zangu, nikajisikia bado nahitaji kurekodi, nikasikiza ile beat nikachapa, nikamtumia.
Baada ya kuielewa ngoma hiyo, ilikufanya wewe kurudia the same thing kwenye huu mwaka? Kwa sababu ukisikiliza hizi ngoma zote mbili kuna uwiano.
Ni kama kuna kitu kimepitiliwa.
Yaani kuna kitu ambacho ukisikiliza huku unaona kabisa hapa Dayoo aliona kabisa hapa nikipita kama huku huku naenda mjini. Tuambie, kwa sababu huu mwaka na Twende Wote kuna uwiano mkubwa sana
Twende wote.
Labda kwa sababu ya design ya
ukisikiliza hizi ngoma.
Beat.
muziki, yani kusema wote ni ya mapiano, lakini ambazo ziko sweet, ambazo unasikiliza pia unacheza pia. Unajua kuna muziki wa design, kuna muziki unacheza tu, ukisema ukae geto usikilize unaona utanichanganya. Na pia kuna muziki wa kusikiliza, ukisema ucheze pia utakuchanganya. Ila hiyo unasikiliza na kucheza zote mbili, kwa sababu itakuwa ni hivyo. Afu pia msanii ni mmoja aliimba, nakuletea mfananio wa design.
Kwa inavuruga.
Yeah.
Bana, kwenye tuko nje ya muda.
Sawa, tuko tuna dakika 3 hivi.
Aya, nijibu hiyo mahusiano, unafikiri sasa hivi upo kwenye position nzuri kuwa kwenye mahusiano?
Mahusiano au mwaka sio mahusiano.
Na yule anayekuposti Dayoo, dada watu anakuposti ujue.
Asa mimi napostiwa na wengi sasa,
Anampenda sana.
Mpaka chatting.
wewe unasema wote wa kwangu sasa.
Mpaka chatting yule dada.
Mzee mkemia, manake mzee wa wakemia.
Ilo kwenye chatting mpwa ndakuonesha.
Tego unajibu
Sina siri, ndakuonesha.
Nionyeshe.
Hiyo lazima. Hiyo lazima.
Tutamkamata tu.
Nikamdie mshemeji yangu.
Umuone.
Shemeji vipi bana?
Akasemaje?
Sasa si ndio akisha nionyesha.
Nikimuonesha?
Yeah.
Sawa, tuko mwishoni. Natamani kujua kitu kutoka Dream Booth, lakini pia natamani kujua kitu kutoka kwa Dayoo.
Yeah.
Kutoka kwako CJamoker. Nini ambacho nadhani kwa mwaka huu unaenda kukiongeza kwenye production yako na kwa wasanii wako kiasi kwamba na wenyewe basi mwaka watu unapoisha na wenyewe wapo wawe kwenye A-list?
Yeah, tunaanza tulipoishia. So unajua. So kikubwa ni kazi zile ambazo zipo kwenye mpangilio wa kuendelea kuzitoa, na kama hivyo unavyoona tuko na Sniper Flows, au sio bana?
Yeah.
Kuna Kapona. Hiyo ni project kati ya vitu ambavyo ambavyo tumeanza kuanza navyo kwa mwaka huu. Pia kitu ambacho kipo nje ya boksi, mwaka huu nitatoa sana kazi pia za videos kama director.
Okay.
Oh, una hivyo vifaa pia.
Ana direct.
Mi na videos nyingi sana zinatoka, nimedirect kuanzia hata Moto wa Tipa, Maandishi Matatu, si track zipo nyingi.
Okay.
Hata hii hapa
Kwani nini?
kwani nini nimefanya mwenyewe. Pia hiyo Baa kwa Baa ina video nimefanya mwenyewe. Kwa hiyo na kitu kinaitwa Dream Booth Visual kwenye upande wa video.
Yeah.
So kuna projects zipo nyingi sana. Kuna ile DB Bars pia mwaka huu itaendelea na episode ya 3 kuendelea.
Yeah.
Kuna album ya Sniper Flows ambayo pia itatoka mwaka huu. Kuna album ya Kapona pia, kuna vijana wengine panapo majaliwa nitakuja nao, ni group la vijana watatu ambao pia tupo studio tushamaliza toka mwaka jana huko.
Yeah.
Kwa mwaka huu ni mwaka wa na hii ni vurugu tu ndo zinazofuata.
Kuachia kazi. Kwa hiyo officially hii inakuwa ni kama management ama record label.
Hii ni record label.
Okay.
Yes, so
Na hao wamekuwa signed.
yes, tumesign muda mrefu.
Inaitwaje?
Dream Booth.
Dream Booth.
No, okay, sawa.
Yes, Dream Booth.
Nice.
So ipo audio na video.
Dream Booth Record.
Okay.
Sawa. Dayoo,
Yeah.
huu mwaka ndio ngoma yako ambayo tumeanza nayo mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Sawa. Huu mwaka ndio ngoma yako ambayo tumeanza nayo mwaka huu.
Mwaka huu.
Unajiona wapi huu mwaka?
Kwa sababu kabisa ukitazama kwa wasanii ambao wametoa ngoma mwaka huu na zimefaa vizuri, ngoma yangu ni namba 1. Sidhani kama kuna mtu ametoa nyimbo ambayo kwa wasanii wakubwa.
Kwa mwaka huu.
Bado.
Kwa sababu kuna ngoma nimezikuta za mwaka jana mwezi wa 12 zote zime
Imetoka juzi ya AY, Alikiba, Joe Makini, ngoma moja.
Yeah. Nimeiona ile, ndio ngoma kali sana. Lakini kwa sasa ngoma yangu ndo ngoma namba 1, na kwa pia ukitazama ni msanii mdogo, sio ni kitu kikubwa kwa upande wangu. Naamini pia mwaka huu basi unaweza kwenda kuwa mwaka wa baraka pia kupata collab na kaka zangu na watu wote ambao wanapenda muziki watanisupport na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Bado naamini wewe msanii mdogo Dayoo.
Afu hiyo kitu mimi imenikata ghafla.
Mbona unanikwaza sasa?
Wewe mimi bado msanii mdogo.
Eh?
Haya, najua na mdogo, yani siku zote
Oya man.
Sasa mimi kuna kaka zangu sasa kwenye game. Sasa mimi nasema na mimi nipo kama kaka zangu.
Ah. Unatukosea bwana mashabiki.
da boy,
Shajipata.
mtu anakwambia yeye mdogo, si unamkubalia tu yeye mdogo, unazidi kumdogosha tu.
Ah, hapana. Hapana, hapana. Na wewe sio mdogo, futa kauli.
Sawa, nashukuru.
Hapo sawa.
Hao anataka ajifanyie underground, azidi anajidogodesha.
Anajidogodesha.
Atiatia huruma kwa mashabiki.
Mimi bado
Unatia huruma.
By the way, December wasanii wengi huwa wanapiga sana mipunga.
Yeah.
Wewe December mwaka huu ulipata show wapi?
Yaani kuna show nyingi sana. Namshukuru Mungu
Unaona sasa, afu anasema mdogo.
Msanii mdogo.
nimeruka sana.
Msanii mdogo hawezi kupata show nyingi sana December.
Cha kusanya sana.
Yaani ukiona December inakupita nyeupe nyeupe, ujue wewe ndio mdogo.
Wewe ndo mdogo sasa.
sema mimi nimeelewa. Amejipa udogo ili kupata huruma.
Kwa Tanzania.
Ndio hiyo. Mnihurumie.
Nihurumie.
Muendelee kunisupport.
Yeah.
Jamani, ilikuwa ni poa sana kuwa na nyinyi siku ya leo, eh?
Yeah.
Siku ya 8 ya mwezi wa kwanza, au sio?
Ndio.
Tulikuwa na Dayoo, lakini pia tulikuwa na Kapona, tulikuwa na CJamoker kutoka Dream Booth.
Yeah.
Vile vile tulikuwa na Sniper Flows.
Yes sir.
Flow, flow.
Mimi naitwa Sogi the Entertainer, mtu speciali.
Ai.
Sana.
Nilikuwa na Mo Sneakers, mtu speciali.
Yeah.
Nilikuwa na Commissioner Darcy the Boy, mtu special kabisa.
Hiyo kipemba hicho. Hicho specially.
Specially.
Alikuwepo DJ Shigidi Shida,
Tabu.
Tabu.
DJ speciali.
Sana.
Lakini vile vile DN alikuja kwa ajili ya tambala la leo.